Sandra analazimishwa kuweza kuvalishwa pete na anaambiwa moja kwa moja na baba yake kwamba atake asitake lazima tukio hilo liweze kufanyika. Na hapo inaongelewa swala hilo akiwepo King, lakini pia akiwepo moja kwa moja huu ni Johnny ambaye amekuwa akisikiliza kwa makini sana. Lakini pia kwa upande mzima wa Sandra anazipata zile taarifa japokuwa anapinga, lakini mwisho wa siku hakuna analofanya na anaambiwa lazima aweze kufanikisha. Sasa je, itakuwaje? Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo tutazidi kuvigundua. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unakuwa karibu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili pindi na muda na saa tamthilia hii inapokuwa imewasili mapema kabisa. Basi nikusii bonyeza neno sasa, alafu kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network moja kwa moja. Hii ni sehemu ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi wa kina, sasa tukizungumza vitu vingi kweli kweli. Sasa moja kwa moja ni kwamba kwa sasa hali ni mbaya. Hali ni mbaya kivipi? Kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Mzee Tano tumeweza kumsikia kwamba Mzee Tano kwa sasa anampenda sana Semeni, ni vile tu kwa sasa anataka kuweza kumleta kwenye ramani. Sasa je, vipi kama siku kweli ukija ukafahamika pia kama kipindi hiki ambacho Semeni anapambania aweze kurudi kwa Mzee Tano, basi ni kipindi ambacho pia anadiriki kuweza kutoa uchi wake kwa lengo zima la kuweza kufanikisha mambo yake. Je, Mzee Tano akija kufahamu hicho kitu atajisikiaje? Na kwa nini anafanya hivi yote haya? Na je, ikifahamika itakuwaje? Na maswali mengi kweli kweli kwamba je, kama ikija ikatokea labda kwamba kwa upande mzima wa Semeni akaja akatoka kabisa, yani moyo wake ukatoka kabisa kwa Mzee Tano, itakuwaje? Hapo ndipo itakapokuwa kazi nzito sana. Na atamwaminishaje kwamba alikuwa anamlipa huyo wakati analala naye, anatamba naye, wanakumbatiana? Je, itakuwaje? Hayo yote ni maswali ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi moja kwa moja. Kwanza kabisa tuliweza kuona namna gani mwanzoni kabisa ambapo Mzee Tano alikuwa yupo pale na aliweza kumvuta moja kwa moja akiwa amekaa Semeni na kuweza kumleta chumbani na kumwambia kwamba hizi nyaraka ni feki. Kwa hivyo hii pia inaonyesha wazi kwamba kwa upande mzima wa mke wake anajaribu kufuatilia na kuweza kupambania walau pia na yeye aweze kupata nafasi. Kwa hivyo pia kwa Mr. Tano, kwa kuwa anampenda kweli, kwa hivyo hii anaiona pia kama moja kati ya kitu ambacho pia kinamfundisha sana Semeni aweze kuwa na akili za kujielewa, asifanye mambo ya ovyo, ila ukweli anampenda. Lakini pia kwa issue nzima ya namna ambavyo kwa sasa mambo ni mazito. Sasa baada ya kuwa huyu mchepuko ambaye amemleta hapo, mchepuko huyu anaitwa Naomi. Baada ya kuwa Naomi kuona kwamba Mzee Tano ni kama hamwazi kabisa, kwa sababu kila namna anayojaribu kufanya ili kusudi aweze kumpata Mzee Tano, amweke kwenye mstari ili kusudi aweze kuachana na propaganda za kuweza kwamba wanaektiana, anashindwa. Kwa hivyo kwa sasa na yeye kaona aweze kuwachanganya. Sasa kaamua anataka kuweza kutoka kimapenzi na John. Hili ni balaa zito kinoma, hii ni hatari. Lakini kuna mtego hapo ambao unachezwa, ambao mtego huo ni kama anamrahisishia John kuweza kufanikisha swala zima la kuweza kumpata Sandra. Lakini japokuwa bado safari ni ndefu sana. Je, kwa upande wako binafsi kwamba ni kitu gani hasa ambacho wewe ungeweza kukiona au kukiwaza kwamba kingekuwa ni sahihi kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuhakikisha hasa kwa upande mzima wa John anampata Sandra, lakini pia kwa King anampata, tunajua kabisa kwamba Suzy yeye anamtaka John, lakini pia Sandra yeye anamtaka John. Hapo ndipo kazi ilipo, lakini King anamtaka Sandra. Hapo bado kimbembe ni kizito sana, sijui itakuwaje kweli kweli. Sasa issue ni kwamba wakati ule ambapo John alipokuwa akifumaniwa na alipokutwa na huyu Naomi pamoja na alipokutwa Naomi pamoja na huyu ambaye ilikuwa ni John mle chumbani, Sandra alijua kabisa kwamba hapana, hawezi wakafanya chochote kile. Kwa hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa moja kwa moja, hivyo akaona ni vema aweze kuachilia mbali na kuweza kuongea na John na kumwambia tu asitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu anamjua na anajua vyema kabisa hawezi kumsaliti au akafanya na yeye lolote lile ambalo lipo. Lakini kwa mazingira ambayo alikuwa anatengeneza huyu Naomi, Basi kuna namna ambavyo unajua mwanaume ni mwanaume, siku zote mwanaume ni mwanaume. Kama kweli jogoo anapanda anawika, lazima tu ujikute umeingia kwenye mtego, uingie king. Ndio maana Sandra alijaribu kukumbushia yale yaliyopita na nini hivyo. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, nilikujuza kuhusiana na swala zima la huyu ambaye ni Winnie ambaye ni mdogo wake na Sandra. Nilikwambia kwamba atakuja kuanza kuambiwa maneno mazito sana kule alikopelekwa na Suzi, alipewa maneno mazito sana, na ndio maana kwa sasa hivi anaanza kugundua ni kama anachukuliwa kama mfanyakazi, na sasa hivi kaona ni vyema bora aweze kuambia tu kweli, kwa sababu anaona ni kama wanamchukulia mfanyakazi na nini, na rasmi ameweza kuonekana kwamba yuko tofauti kabisa. Sasa kwa upande wa Sandra anashangaa, na sasa hapa ndipo kazi ilipo, na lengo zima ndio lile lile kwamba waweze kuhakikisha wanawachanganya ili kusudi kuweza kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Ama hakika hili ni balaa zito kinomanoma. Basi na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kuwa kwanza kabisa kuweza kupata updates hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo pia labda nikujuze uweze kuvifahamu hasa. Lakini pia tukizungumzia issue nzima ya huyu ambaye ni jamaa ambaye ni mwanasheria ambaye ukiangalia umri wa Semeni pamoja na huyu jamaa ni mkubwa sana, lakini jamaa anajaribu kupandisha mlima, japokuwa ndio hivyo tena, tunaelewa tena mambo ya ndio hivyo, maisha yapo. Ukijaribu kuangalia kiuhalisia hivi vitu vipo kwenye jamii na vinaendelea. Ama hakika hili ni balaa kinoma noma. Basi kiukweli ni kwamba Sandra itakuwa ni ngumu sana kuweza kuhakikisha anatimiza malengo yake. Sandra itakuwa ni ngumu, kutakuwa na vikwazo vingi sana ambavyo vipo katika kutimiza swala zima la kuweza kumpata John, na hatimaye kuna namna ambavyo mimba itabidi itolewe tu. Ama hakika kazi ni nzito sana. Je, upo tayari kuweza kusikia kwamba mimba inatolewa? Je, utafurahia? Nijuze hapo kwenye comment, lakini pia niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sandra analazimishwa kuweza kuvalishwa pete na anaambiwa moja kwa moja na baba yake kwamba atake asitake lazima tukio hilo liweze kufanyika. Na hapo inaongelewa swala hilo akiwepo King, lakini pia akiwepo moja kwa moja huu ni John ambaye amekuwa akisikiliza kwa makini sana. Lakini pia kwa upande mzima wa Sandra anazipata zile taarifa japokuwa anapinga, lakini mwisho wa siku hakuna analofanya na anaambiwa lazima aweze kufanikisha. Sasa je, itakuwaje? Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo tutazidi kuvigundua. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unakuwa karibu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili pindi na muda na saa tamthilia hii inapokuwa imewasili mapema kabisa. Basi nikusii bonyeza neno sasa, alafu kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network moja kwa moja. Hii ni sehemu ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi wa kina, sasa tukizungumza vitu vingi kweli kweli. Sasa moja kwa moja ni kwamba kwa sasa hali ni mbaya. Hali ni mbaya kivipi? Kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Mzee Tano tumeweza kumsikia kwamba Mzee Tano kwa sasa anampenda sana Semeni, ni vile tu kwa sasa anataka kuweza kumleta kwenye ramani. Sasa je, vipi kama siku kweli ukija ukafahamika pia kama kipindi hiki ambacho Semeni anapambania aweze kurudi kwa Mzee Tano, basi ni kipindi ambacho pia anadiriki kuweza kutoa uchi wake kwa lengo zima la kuweza kufanikisha mambo yake. Je, Mzee Tano akija kufahamu hicho kitu atajisikiaje? Na kwa nini anafanya hivi yote haya? Na je, ikifahamika itakuwaje? Na maswali mengi kweli kweli kwamba je, kama ikija ikatokea labda kwamba kwa upande mzima wa Semeni akaja akatoka kabisa, yani moyo wake ukatoka kabisa kwa Mzee Tano, itakuwaje? Hapo ndipo itakapokuwa kazi nzito sana. Na atamwaminishaje kwamba alikuwa anamlipa huyo wakati analala naye, anatamba naye, wanakumbatiana? Je, itakuwaje? Hayo yote ni maswali ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi moja kwa moja. Kwanza kabisa tuliweza kuona namna gani mwanzoni kabisa ambapo Mzee Tano alikuwa yupo pale na aliweza kumvuta moja kwa moja akiwa amekaa Semeni na kuweza kumleta chumbani na kumwambia kwamba hizi nyaraka ni feki. Kwa hivyo hii pia inaonyesha wazi kwamba kwa upande mzima wa mke wake anajaribu kufuatilia na kuweza kupambania walau pia na yeye aweze kupata nafasi. Kwa hivyo pia kwa Mr. Tano, kwa kuwa anampenda kweli, kwa hivyo hii anaiona pia kama moja kati ya kitu ambacho pia kinamfundisha sana Semeni aweze kuwa na akili za kujielewa, asifanye mambo ya ovyo, ila ukweli anampenda. Lakini pia kwa issue nzima ya namna ambavyo kwa sasa mambo ni mazito. Sasa baada ya kuwa huyu mchepuko ambaye amemleta hapo, mchepuko huyu anaitwa Naomi. Baada ya kuwa Naomi kuona kwamba Mzee Tano ni kama hamwazi kabisa, kwa sababu kila namna anayojaribu kufanya ili kusudi aweze kumpata Mzee Tano, amweke kwenye mstari ili kusudi aweze kuachana na propaganda za kuweza kwamba wanaektiana, anashindwa. Kwa hivyo kwa sasa na yeye kaona aweze kuwachanganya. Sasa kaamua anataka kuweza kutoka kimapenzi na John. Hili ni balaa zito kinoma noma, hii ni hatari. Lakini kuna mtego hapo ambao unachezwa, ambao mtego huo ni kama anamrahisishia John kuweza kufanikisha swala zima la kuweza kumpata Sandra. Lakini japokuwa bado safari ni ndefu sana. Je, kwa upande wako binafsi kwamba ni kitu gani hasa ambacho wewe ungeweza kukiona au na kukiwaza kwamba kingekuwa ni sahihi kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuhakikisha hasa kwa upande mzima wa John anampata Sandra, lakini pia kwa King anampata, tunajua kabisa kwamba Suzy yeye anamtaka John, lakini pia Sandra yeye anamtaka John. Hapo ndipo kazi ilipo, lakini King anamtaka Sandra. Hapo bado kimbembe ni kizito sana, sijui itakuwaje kweli kweli. Sasa issue ni kwamba wakati ule ambapo John alipokuwa akifumaniwa na alipokutwa na huyu Naomi pamoja na alipokutwa Naomi pamoja na huyu ambaye ilikuwa ni John mle chumbani, Sandra alijua kabisa kwamba hapana, hawezi akafanya chochote kile. Kwa hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa moja kwa moja, hivyo akaona ni vema aweze kuachilia mbali na kuweza kuongea na John na kumwambia tu asitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu anamjua na anajua vyema kabisa hawezi kumsaliti au akafanya na yeye lolote lile ambalo lipo. Lakini kwa mazingira ambayo alikuwa anatengeneza huyu Naomi, basi kuna namna ambavyo unajua mwanaume ni mwanaume, siku zote mwanaume ni mwanaume. Kama kweli jogoo anapanda anawika, lazima tu ujikute umeingia kwenye mtego, uingie King. Ndio maana Sandra alijaribu kukumbushia yale yaliyopita na nini hivyo. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, nilikujuza kuhusiana na swala zima la huyu ambaye ni Winnie ambaye ni mdogo wake na Sandra. Nilikwambia kwamba atakuja kuanza kuambiwa maneno mazito sana kule alikopelekwa na Suzy, alipewa maneno mazito sana, na ndio maana kwa sasa hivi anaanza kugundua ni kama anachukuliwa kama mfanyakazi, na sasa hivi Akaona ni vyema bora aweze kukuambia tu kweli, kwa sababu anaona ni kama wanamchukulia mfanyakazi na nini, na rasmi ameweza kuonekana kwamba yuko tofauti kabisa. Sasa kwa upande wa Sandra anashangaa, na sasa hapa ndipo kazi ilipo, na lengo zima ndio lile lile kwamba waweze kuhakikisha wanawachanganya ili kusudi kuweza kuhakikisha wanatimiza malengo yao. Ama hakika hili ni balaa zito kinomanoma. Basi na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kuwa kwanza kabisa kuweza kupata updates hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ambavyo pia labda nikujuze uweze kuvifahamu hasa. Lakini pia tukizungumzia issue nzima ya huyu ambaye ni jamaa ambaye ni mwanasheria ambaye ukiangalia umri wa Semeni pamoja na huyu jamaa ni mkubwa sana, lakini jamaa anajaribu kupandisha mlima, japokuwa ndio hivyo tena, tunaelewa tena mambo ya ndio hivyo, maisha yapo. Ukijaribu kuangalia kiuhalisia hivi vitu vipo kwenye jamii na vinaendelea. Ama hakika hili ni balaa kinoma noma. Basi kiukweli ni kwamba Sandra itakuwa ni ngumu sana kuweza kuhakikisha anatimiza malengo yake. Sandra itakuwa ni ngumu, kutakuwa na vikwazo vingi sana ambavyo vipo katika kutimiza swala zima la kuweza kumpata John, na hatimaye kuna namna ambavyo mimba itabidi itolewe tu. Ama hakika kazi ni nzito sana. Je, upo tayari kuweza kusikia kwamba mimba inatolewa? Je, utafurahia? Nijuze hapo kwenye comment, lakini pia niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine, asante. Sandra analazimishwa kuweza kuvalishwa pete na anaambiwa moja kwa moja na baba yake kwamba atake asitake lazima tukio hilo liweze kufanyika. Na hapo inaongelewa swala hilo akiwepo King, lakini pia akiwepo moja kwa moja huu ni John ambaye amekuwa akisikiliza kwa makini sana. Lakini pia kwa upande mzima wa Sandra anazipata zile taarifa japokuwa anapinga, lakini mwisho wa siku hakuna analofanya na anaambiwa lazima aweze kufanikisha. Sasa je, itakuwaje? Na imani kuna vitu vingi sana ambavyo tutazidi kuvigundua. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unakuwa karibu, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili pindi na muda na saa tamthilia hii inapokuwa imewasili mapema kabisa. Basi nikusii bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network moja kwa moja. Hii ni sehemu ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi wa kina, sasa tukizungumza vitu vingi kweli kweli. Sasa moja kwa moja ni kwamba kwa sasa hali ni mbaya. Hali ni mbaya kivipi? Kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Mzee Tano tumeweza kumsikia kwamba Mzee Tano kwa sasa anampenda sana Semeni, ni vile tu kwa sasa anataka kuweza kumleta kwenye ramani. Sasa je, vipi kama siku kweli ukija ukafahamika pia kama kipindi hiki ambacho Semeni anapambania aweze kurudi kwa Mzee Tano, basi ni kipindi ambacho pia anadiriki kuweza kutoa uchi wake kwa lengo zima la kuweza kufanikisha mambo yake. Je, Mzee Tano akija kufahamu hicho kitu atajisikiaje? Na kwa nini anafanya hivi yote haya? Na je, ikifahamika itakuwaje? Na maswali mengi kweli kweli kwamba je, kama ikija ikatokea labda kwamba kwa upande mzima wa Semeni akaja akatoka kabisa, yani moyo wake ukatoka kabisa kwa Mzee Tano, itakuwaje? Hapo ndipo itakapokuwa kazi nzito sana. Na atamwaminishaje kwamba alikuwa anamlipa huyo wakati analala naye, anatamba naye, wanakumbatiana? Je, itakuwaje? Hayo yote ni maswali ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi moja kwa moja. Kwanza kabisa tuliweza kuona namna gani mwanzoni kabisa ambapo Mzee Tano alikuwa yupo pale na aliweza kumvuta moja kwa moja akiwa amekaa Semeni na kuweza kumleta chumbani na kumwambia kwamba hizi nyaraka ni feki. Kwa hivyo hii pia inaonyesha wazi kwamba kwa upande mzima wa mke wake anajaribu kufuatilia na kuweza kupambania walau pia na yeye aweze kupata nafasi. Kwa hivyo pia kwa Mr. Tano, kwa kuwa anampenda kweli, kwa hivyo hii anaiona pia kama moja kati ya kitu ambacho pia kinamfundisha sana Semeni aweze kuwa na akili za kujielewa, asifanye mambo ya ovyo, ila ukweli anampenda. Lakini pia kwa issue nzima namna ambavyo kwa sasa mambo ni mazito. Sasa baada ya kuwa huyu mchepuko ambaye amemleta hapo, mchepuko huyu anaitwa Naomi. Baada ya kuwa Naomi kuona kwamba Mzee Tano ni kama hamwazi kabisa,